Mheshimiwa Spika, kwanza nashukuru na nakupongeza kutupatia tablet hizi. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Pili, ili swali niliuliza mwaka 2016, lakini naishukuru serikali wamejibu kwa vitendo. Leo wamejibu kwa vitendo. Naishukuru kweli, kituo cha afya Masoko sasa hivi utasema upo Ulaya. Nashukuru sana. Lakini pamoja na shukrani hizo, je, ni lini serikali itatimiza au itakamilisha wafanyakazi 22 waliobakia ili kituo kiendane sawasawa na kilivyo? Swali la kwanza hilo. Swali la pili, kwa kuwa hakuna gari hiyo unayosema maalumu ya wagonjwa, lakini kwa kuwa umenipa matumaini kwamba mtatafuta gari nyingine, je, lini hiyo gari ya kituo cha afya cha Kilwa Masoko kitapatikana?
Majibu kwa kifupi, Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Mheshimiwa Josephat Sinkamba Kandege, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu maswali ya nyongeza Mheshimiwa Suleiman Bungara kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, niruhusu nipokee pongezi za Mheshimiwa Bungara, maana huwa zinatolewa mara chache sana. Mheshimiwa Spika, katika swali lake la kwanza anauliza lini upungufu wa watumishi 22 itakamilika ili hadhi ya kituo cha afya ambacho anasema ni sawa na kuwa Ulaya kitaweza kutoa huduma kukiwa na ikama ambayo inatakiwa. Mheshimiwa Spika, naomba niendelee kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kama ambavyo ameendelea kuiamini serikali ya CCM ikiahidi inatekeleza, na utekelezaji ni pamoja na swali ambalo aliliuliza yeye, na mimi nampongeza kwa kuuliza swali na serikali tumemjibu kwa vitendo. Naomba nimhakikishie ni azma ya serikali kuhakikisha maeneo yote ambayo vituo vya afya vimefunguliwa tunapeleka watumishi kwa kadri nafasi za ajira zinavyopatikana, na sisi Kilwa hatutasahau. Lakini Mheshimiwa Spika, katika swali lake la pili anaulizia swala la kuwepo gari. Gari lilopo aina ya Maruti linafanya kazi, lakini kama tulivyokiri katika majibu yetu kwamba ni azma ya serikali kuhakikisha kwamba tunapata gari nzuri zaidi kwa kushirikiana na halmashauri yake. Ni vizuri nao katika budget, maana Mheshimiwa Spika, kama kuna halmashauri ambayo inafanya vizuri katika makusanyo ni pamoja na halmashauri yake, maana zao la ufuta linaingiza fedha nyingi. Ni vizuri halmashauri nao wakatenga na sisi serikali tukashirikiana ili gari ziweze kupatikana kwa ajili ya wananchi.
Tunaendelea. Kabla tujaendelea Wizara ya Fedha na Mipango, Waheshimiwa Bunge, tuiane radhi, matangazo yatakuwa mengi mengi kwa sababu tuko mwanzo wa mambo haya. Kwa kawaida ukiwa umeuliza swali lako na limepangwa siku hiyo katika orodha ya shughuli, huwa asubuhi tunakupatia karatasi ya majibu ya serikali. Nafikiri mnakumbuka jambo hilo. Sasa badala ya karatasi ya serikali, majibu yale tutakutumia wewe muuliza swali kwa njia ya mtandao. Asubuhi ile utayapata. Sasa kama hutakuwa bungeni, ni vizuri ukaiarifu ofisi ya bunge mapema asubuhi ile ni nani ambaye atauliza swali kwa niaba yako, ili huyu atakayeuliza swali kwa niaba yako na yeye atumiwe hayo majibu, ili hata anapouliza swali la nyongeza awe kwa kweli swali lake la nyongeza linaendana na lile swali, na wakati mwingine mnaweza kama ameshawasiliana na mbunge mwenyewe kuweza kuona swali la nyongeza lifananeje.